Wananchi wa kata ya Babati wilaya Babati mkoani Manyara wamelalamikia kuporwa ardhi zao kwa njia ya udanganyifu na baadhi ya wapima ardhi wasiokuwa waaminifu waliomega kinyemela viwanja vya wananchi wakati wa zoezi la upimaji ardhi na kuiomba serikali ichukue hatua kali za kisheria ili waweze kurejeshewa viwanja vyao. Wakitoa kilio chao katika mkutano wa wananchi na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, wananchi hao wamepaza sauti zao, ambapo diwani wa kata Babati Harun Hatibu akisema kwamba ujio wa tume hiyo utasaidia kutatua changamoto za wananchi waliodhulumiwa haki zao. Kwa upande mwingine, makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Mohamed Hamis anaeleza kwamba tume hiyo imejipanga vizuri kushughulikia changamoto hizo za wananchi.
Upimaji shirikishi. Kuna mpango ulikuja na serikali kuhusu upimaji shirikishi. Kabla sijaongelea kwa ushahidi, niseme ule mpango huenda haujafanikiwa. Kwa nini nasema hivyo? Mpimaji alichaguliwa na halmashauri ili yeye apime maeneo ya watu. Na ardhi ya Tanzania bara, niseme Zanzibar sijui vizuri, lakini Tanzania bara ardhi ya kila mmoja ndio rasilimali ya mwananchi. Ile ardhi yake ndio rasilimali yake. Kwa hiyo ikienda ikipimwa kiujanja ujanja, inaonekana kuna haki ya mtu inafanyaje, inapotea. Niliposikiliza kuna watu wa haki za binadamu anakuja, nikasema nije. Na nahisi haki za binadamu iliyokuja sasa hivi kwa sababu imechanganyikana na utawala bora, basi utawala bora utafanywa kazi. Nashukuru sana. Tena namshukuru sana mama, amewaza kitu kikubwa. Yaani tembeni, msitembee tu Babati au Mamire, tembeni na vijiji vingine vyote mtagundua hichi kitu. Mimi nimekigundua kwa ushahidi na ushahidi, na ndio maana nimekuja na nyaraka. Mtu anapimiwa eneo lake, anaambiwa una viwanja 9. Baadaye ramani ikitoka, kumbe kuna 9 vingine ambavyo viko kwa pani kwa nani? Kwa mpima. Umeona? Viwanja 9 vinapotea. Naomba, yaani mimi naomba, mimi binafsi nimeenda nimehangaika kuanzia 2016 mpaka hadi viwanja vyangu vingine vimeuzwa kuanzia 2016 mpaka leo. Na hii kelele yangu niliyopiga Fatuma Manyu mtanisikia kote, ni maarufu. Yaani nimepiga kelele mpaka hadi imeonekana na mimi niwekwe magereza. Hapa nimewekwa hata magereza kwa sababu ya hii kelele yangu, lakini nimesema siachi kupiga kelele. Napiga kelele mpaka hadi kieleweke. Na nahisi ndio maana tume ikaja. Viwanja vyangu 9 vimeibiwa na mpima. Sasa hivi mpima ningempigia simu apokei. Ila nilichokifanya, nimedili na halmashauri. Nimedili na halmashauri ya mji. Leo mpaka nimekuja hapa nimeongea na mtu ambaye amepima. Ameniambia nije niseme hapa. Naomba, yani naomba mpimaji viwanja vyangu 9, japo ameenda kunipiga picha. Naona kama vile wananivalisha kitu machoni. Japo ameenda kunipiga kwa sababu viwanja vyangu vingine vimeuzwa kwa watu ambao wamejenga wakati niko gerezani, wakajenga pale. Wanaulizwa nzima ni fulani ametuuzia. Naomba pamoja amenipiga picha, lakini naomba viwanja vyangu vyote nimilikishwe na wale watu. Nashukuru sana mwenyekiti, umeongea kitu kizuri. Umesema hivi kama nashindwa kuwapeleka mahakamani, basi haki ya binadamu na utawala bora itanisaidia kwenda mahakamani. Mimi sasa hivi ni mama wa miaka 62. Na miaka 62 sasa hivi nimepitia kwa watu wa haki za binadamu na waomba angalau nipate msamaha niwasilishe, lakini wameniambia wenyewe hawawezi kuniandikia. Leo mmekuja nyie, naomba viwanja vyangu nipewe na hati zangu zote nikabidhiwe. Mnisaidie nipate barua ya msamaha. Nikishapata barua ya msamaha, mimi niwaingize mahakamani wanilipe haki. Sina shida wabomoe nyumba, walipe viwanja vyangu kwa hela za 2016.
Naitwa Mwanaharusi Ali Toto. Niliondolewa barabarani, tulikuwa barabara pembeni ya barabara na TANROADS. Nimeondolewa, tangu nimeondolewa mpaka leo sijalipwa. Nimetembea TANROADS mpaka nimechoka, mwisho nimeacha. Wananiambia tu uje siku fulani, uje siku fulani, alikuwa ni Kasaeni wakati huo. TANROADS Babati hapo juu.
Kuwa wazi na kutoa changamoto mbalimbali. Kama nilivyokuwa nilisema kwamba tumekuja kwa malengo mawili kwenye mkutano huu. Kwanza, kusaidiana kutoa elimu kidogo, kuelezana masuala ya haki za binadamu na utawala bora, lakini vile vile kupokea malalamiko. Haya sisi tumeyapokea malalamiko, hatuchukuli kama ni maswali, tunachukulia kama ni malalamiko.
Ili tuyafanyie kazi. Sawa? Mzee Mohamed Kibwana, tumesikia lalamiko lako la mafao, tunalichukua, tunalifuatilia. Sawa eh? Mama Fatuma Saidi yupo pale anatoa malalamiko, tutachukua binafsi. Ni masuala mashahidi, ulinzi wa mashahidi alizungumza. Ni kweli zinatokea changamoto wakati mwingine. Wako watendaji ambao sio waaminifu, ambao wanaweza kusema kwamba fulani ametoa ushahidi hii na hii na hii na hii. Lakini kuna sheria ambazo za kulinda watoa taarifa, kulinda mashahidi. Nafikiri mambo mengine ni kiutendaji zaidi. Tutaendelea kukumbushana, kupeana elimu ili isiwe hivyo. Na lakini jamii tujitahidi sana. Jamii, hakuna kesi ambayo mtu atashinda kama watu watakataa kutoa ushahidi. Makosa haya hasa haya ya udhalilishaji, ubakaji na kadhalika, yanaweza kufika wakati watu wakaachiwa sana kama jamii itakuwa ina sita kutoa ushahidi. Kwa hiyo hizi changamoto zilizopo tuzieleze, lakini na sisi tusisite kutekeleza majukumu yetu ya kutoa ushahidi. Hapo mmetoa mafafanuzi baadhi ya mambo, lakini naahidi kwamba haya mengine ambayo mmetupatia ambayo nahitaji hatua mahususi, sisi tumeyachukua na tutafuatilia kwenye mamlaka za husika. Tunashukuru sana, asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.